We mjomba gani kila siku unaingia chumbani kwa mama?
We mtoto takusindikiza teke la moyo. Huna adabu eti? Mama yako ashakwambia mimi ni anko wako, tuliza mshono. Miso baba yako nikome.
Kitufe, ingia chumbani kwako. Nataka niongee na baba na nani na anko wako, nitakuita nikutume. Ukiendelea kumfokea, atakuja kujua mahusiano yetu.
Unadhani akajui? Na watoto wa sasa hivi wanavyopenda kula chabo kuliko kujisomea. Kanajua vizuri. Kamenifuata hapa kifua mbele kama kaemeza ndoano, kananifuata eti yo. Na niulize eti, we anko gani unaingia chumbani kwa mama? Nimemsuuza saizi yake hapo alipo kaenda kupumzika na mengi.
Yaani umemfokea. Kitufe. Kitufe, ngoja nije, mbona itiki mtu naye kiburi?
Yaani nikae naye wiki nitamnyonga.
A few moments later.
Baba, naomba uje. Kuna mtu ananitesa, nataka atoke nyumbani. Anaingia chumbani kwa mama kila siku usiku, anatoka asubuhi. Alafu akitoka anaambia eti baba yako asingekufa mimi ningelala wapi? Nisaidie baba.
Katafute mpaka nje. Alafu kalete hapa nikusaidie kumwelekeza namna ya kuitika sasa. Salamu alaikum. Shemeji, umefufuka eti? Nani boss? Boss nani tajiri mzimu eti mzimu. Nani shemeji? Mimi sina makosa. Kwani kuna ubuyu gani? Mbona umekuja ghafla? Yaani sijui najisikiaje. Kwani kumeendaje?
Simuoni kote.
Huoni kingine?
Kipi?
This comeback is not fair. Nimekufa mimi.
Wewe mbona sikuelewi? Mungu wangu.
Bwana we. Hapo umeelewa?
Mume wangu nisamehe.
Nachokitaka kuanzia leo utakuwa mfanyakazi wa hii nyumba humu ndani. Kila kitu atakachotaka mwanangu mpe mpaka nitakapokusamehe, la sivyo utakuja kuzikwa karibu yangu. Sawa miwani? Sawa mzimu. Mlipanga na mume wako afe mnitishe.
Ulikuwa wapi?
Dukani.
Huyo kenge maji ajua alipokuwa, ajua alichokifanya. Ukimkaba vizuri, tukimpiga vizuri atasema alipokuwa. Toba we, niamke. Jamani bosi, twende, una njaa, nikupikie nini? Twende jikoni ukanionyeshe. Vitunguu, nyanya, nikuungie misupusupu eti. Sigeuki nyuma, mdomo utakuja kunilaza makaburini mimi.
Kaka, mbona ghafla umekuja bila taarifa?
Si kwa mdogo wangu, mbona ulikuwa unakunywa bila taarifa na nakusafisha?
Haya makubwa, karibu basi. Kwa shida gani? Kwanza hebu ngoja nikuletee maji.
Mjomba Yombo kaja. Mjomba Yombo, shikamo.
Marahaba.
Mjomba Yombo, naomba yale kanunue pipi.
Nikome, kacheze unapochezaga hela, ndo masomo. Hebu kacheze glory huko.
Haya karibu kaka, maji hayapo. Wakitufe, umemsalimia mjomba?
Tayari ni shamba acho kitaka.
Haya mwanangu, nenda kacheze na maongezi kidogo na mjomba wako.
No.
Kaka, mbona mapema? Afu ondoka saa ngapi?
Kumbe nataka niondoke leo. Ah, mimi leo siondoki kwa kweli. Huko nilipo adaiwa kodi, mtaani hawanipendi, kila siku ugomvi, nikaona bora nije nitulize fuvu kidogo.
Ina maana ndo umehamia?
Unauliza au unanikaribisha? Hapo kipi hujaelewa?
Kaka, unajua kabisa naishi kwa hali gani? Unajua kabisa tutakula nini?
Nitakula hicho kilichowafanya nyie msife. Maana mngekuwa hamli sasa hivi mngekuwa mmeshavishwa sanda mpaka mjafa, ina maana mnakula. Sasa nitakula hicho hicho. Mmeo akija nitamwambia nataka nitafutie kazi.
Unataka unaomba?
Nataka, nikimuomba atachelewa. Mbona kama wanipinga pinga? Mjomba ni mama, wataka mwanao mama yao mkubwa nikae niende wapi? Nikateseke wapi? Acha nilee wanangu.
Ule umewazaa kaka, sitaki matatizo na ndugu. Nimeumwa hapa hamkuja hata kuniona. Sasa hivi mnakimbilia huku.
Huko huko ndo ninapokimbilia. Ulitaka nikimbilie kipindi unaumwa? Ningekula nini mpishi mgonjwa?
Bwa shemeji, kumbe umekuja. Mbona umekuja ghafla? Umefika saa ngapi?
Nimefika muda tu, hujachelewa. Na hapa ndo tulikuwa tunajadili mimi na dada. Nitakaa miezi 6 au 8. Kwa sababu nataka unitafutie kazi. Ili nipate hela tuchange kodi.
Tuchange kodi? Mbona sielewi? Yaani uchange na maana huna pa kukaa yani. Hebu mke wangu nieleweshe kwa nini?
Kafika hata saa moja hana, ndo kahamia hivyo.
Shemeji, hali ni ngumu sasa hivi, hatuwezi kuhudumia watu wazima.
Mbona mnavyoongea ni kama nakula kio tatu peke yake mchana?
Kaka, sitaki wageni.
Kwa hiyo niondoke.
Ikiwezekana.
Hiyo haiwezekani kwa kweli, mtantoa na winchi. Yaani dada, unataka kuifanya nini damu yako? Nakuja unaona kama ni fisi kaja kula wanao, na huyo mme wako ndo anakufundisha tabia mbaya.
Haukuwa hivi huko nyuma jamani. Yaani unajua kabisa wazazi wetu walipanga mpaka wanakufa hapo kwenye nyumba ya kupanga. Hatuna shamba la ulisi wala kupiga nalo picha. Sina kazi, mtanisamee kwa kweli. Simtoi yombo mdogo nje wala mkubwa. Tutabana hapa hapa, nitalala juu ya dari.
Shemeji utatoka.
Nishawaambia sitoki, naona kama wewe shemeji unataka kunivuruga sasa. Yaani wewe maleo kufanyia siku ya harusi naona leo hauna maana. Dada, nakupa siri. Siku ya harusi nilimfuma shemeji anaongea na mchepuko. Akanipa hela, akaniambia nikaushe, akaniambia atanipa laki baada ya harusi. Baada ya harusi simuoni. Kumbe wewe na shemeji mshaondoka kwenda kupenzika. Kiufupi nishawaambia sitoki, na hapa nasikia usingizi, naosheni chumba nikalale, kama mna chumba naosheni friji nikafungue nikalale. Popote mnapoona mimi nitapumzisha mwili, hata kama ni kwenye jeneza. Nileteni jeneza liwekeni chumbani nitalala.
Kwani unataka nini?
Sitaki kitu, ila ndo nishafika. Mama niogeshe, nataka niende tuisheni.
Usijali mwanangu, mamako mkubwa yupo atakuosha.
Nani mama yake mkubwa?
Tumeutaka umama, pambana.
Hata mkiniita bibi si hami.
Bro, unaenda?
Wapi na kwenda huku nimekaa? Sijaona gari lako. Bro, unaenda wapi? Maka au Madina? Watu si wataingia wenyewe.
Acha makasiriko, tafuta hela.
Unanitafutiaga wewe na boxer yako haieleweki, ilikuwa ya njano au ya pinki. Ukisogea karibu ina blue, ukiinama ina weupe. Boxer imetakata kwa uchafu mpaka imekuwa nzito. Utakuja kuua abiria kwa pumu. Boxer ina rangi kama upinde wa mvua. Hiyo boxer au ngozi ya kinyonga?
Wewe tuondoke, tuondoke.
Muondoke, mngeendelea kupakia. Uone kama sijakushushia nao wanne uliokuwa nao. Gari ipo kituoni saa zima hawapandi. Wenzenu wanalogaga, nyie mnachekea wachawi.
Kaka samahani, nimeangusha nauli.
Mimi sina hela.
Ungenisikiliza kwanza. Yaani nimeangusha nauli, nilikuwa nataka msaada wowote japo wa chochote tu.
Ndio maana ya kwambia sina hela. Haya, umeangusha nauli. Wachotaka nini? Chochote. Nikupe ndala zangu utampa konda. Si wataka hela au?
Ndio, nataka pesa.
Haya, sina.
Kaka, huna hata 500?
Nini bwana kuharibiana ukaaji? Sina hela ya bati wala plastiki. Nikupe nini? Mwili wangu au? Nikupe mwili wangu ukauze uniletee change? Mbona unanitafuta? Au wataka bwana?
Kwa bwana gani kaomba jelo alialia? Na una bahati toa kalio lako hapo stand, uharibu mipango ya watu. Na una bahati chuma yote ambayo ingekuta leo wewe ingekupurusa mpaka akiba uzeeni.
Kumbe kabinti kazuri hivyo kachuma ulete. Na kwa taarifa yako ningekupa buku kaondoka nayo, vitu vyote ungerudisha vya samani ulivyovichukua. Cha samani hapa nicho nacho ni sehemu ya kuzalishia tu, na wewe hapo ungerudisha. Chuma ya kizee, chuma cha kizee kimeshanyauka. Utakaa nacho cha nini? Mipira utaishaisha upepo. Wenzako wanaomba wakiwa wazima, wewe unaomba bado watembea na magonjwa. Macho ya kaki kumaanisha godo linazungurukia tu kichwani na karibia kukuharibu kichwa. Si umeanza chuma ulete za hela, unafuata chuma ulete za wanaume. Ukitembea na mmoja uko wote unakufuata. Baba, mjomba, anko, anko ndo mjomba, babu yake, chiba mdogo wake, yani uko mzima unaulamba. Ukistaafu hapo kizazi kipo kama chapati, akishiki ujauzito wala ujabwepesi. Ushalegea na nikutema tu nguvu za imani, wewe uogopi?
Naogopa. Kwa heri.
Kwa Eliasi au kwa Emanueli, hebu toka mbele yangu. Muda si mrefu hapa wewe ndio watakuchuma ulete na hiyo shape kama jeneza limefunuliwa nusu. Pumbavu. Na leo stoki stand hapa mtajaa tu. Bado anakuja kuonjesha watu bisi.